Kipindi hiki cha uchaguzi, amani ya Mungu ikapate kutufunika. Imba pamoja nasi wimbo wa taifa.
Ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya siku ya leo, alfajiri hii ya pekee ambayo Mungu anatupa kwa neema yake. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono. Haleluya. Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie tunakukaribisha kwenye ibada hii na tunakutakia wiki ya baraka asubuhi ya leo. Kama hakuna mtu ambaye amekutakia juma la baraka, sisi tunakutakia juma la baraka. Shangwe na vigelegele na makofi yanayoeleweka. Piga vigelegele vya shangwe, haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu wote kabisa, na tunamhimidi Yehova ambaye amekuamsha salama, na kama vile haitoshi ukafika tena katika nyumba hii inayoitwa kwa jina lake. Haleluya. Leo ni siku ya saba katika mfululizo wa semina yetu ya imani ya Joshua, Joshua's Faith, imani ya Joshua, kuamini katika kubadilishwa na uweza wa kimungu, believe in divine changes or divine changes. Tumeongea mambo kadha wa kadha, lakini tuko kwenye kichwa cha msingi sana. Tunazungumzia juu ya ukinzani wa ndani unaokaa ndani ya mtu unaoweza kuzuia baraka zake. The resistance personality. The resistance personality. Tafadhali fungua kitabu chako pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 27 mstari wa kwanza mpaka wa 29, na baadaye nitasoma kitabu cha Mithali mlango wa 20 mstari mmoja tu wa 15. Mwanzo mlango wa 27 mstari wa kwanza mpaka wa 29, na mimi nawatangulia kusoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, na macho yake yamepofuka asione. Ni muhimu sana hiyo. Akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani, ukaniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile nipendayo, ukaniletee, ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, mimi nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu, ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini, ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula, ili akubariki kabla ya kufa kwake. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika, na mimi ni laini. Labda baba yangu atanipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana, wala si baraka. Mamaye akamwambia, laana yako iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wanambuzi, ukaniletee wanambuzi. Akaenda akatwaa, akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aliyopenda babaye. Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo, na ngozi ya wanambuzi akamvika mikononi na katika ulaini wa shingo yake. Naye akampa Yakobo mwanawe mkononi mwake hicho chakula kitamu na mkate aliofanya. Akaja kwa baba yake akasema, baba yangu. Akasema, mimi hapa. U nani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali, ukae kitako, ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki. Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Wala hakutambua, maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki, akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akasema, ndiyo. Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu, naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, na akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya maono ya nchi na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie, na kabila za watu wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako, na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakayekulaani alaaniwe, na atakayekubariki abarikiwe. Maneno ya baraka yanapotamkwa mbele za mtu. Hebu soma pamoja nami kwa haraka Mithali mlango wa 20 mstari wa 15. Mithali 20:15. Mithali 20:15. Biblia inasema hivi: dhahabu iko na marijani tele, lakini midomo ya maarifa ni kito cha thamani. Dhahabu iko na marijani tele, lakini midomo ya maarifa ni kito cha thamani. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mwokozi, uhimidiwe. Jina lako na libarikiwe, mfalme wa wafalme. Asante kwa ajili ya asubuhi hii unayopenda kusema na mioyo yetu. Nami nakusihi ulibariki kanisa lako, useme nasi e Bwana, ulitume neno lako na lisikurudie bure. Huisha nafsi zetu ukitufunulia waziwazi mambo ya siri. Kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote na tuseme amen. Kama tunapenda kumpigia Mungu makofi, tupige yanayoeleweka hapa. Haleluya. Mabibi na mabwana, tumekuwa na semina yetu ya ndani ambayo tunaongea juu ya imani ya Joshua, Joshua's faith. Na imani ya Joshua inaondoa ukinzani wa ndani. Kusema kile ambacho tunakiona cha kitheolojia na cha kiroho cha kuzungumzia katika tofauti ya Musa na Joshua, Musa alibisha mpaka akamwambia Mungu, tafuta mtu mwingine wa kumtuma kwenda Misri, mimi sitaenda. Lakini Joshua anaambiwa juu ya kuvuka mto Jordan na anaenda kuambia watu bila kujua pantoni linapatikana wapi au daraja. Ndani yake kulikuwa kuna very low resistance personality, au haikuwepo kabisa resistance personality. Na kile ambacho tunajifunza katika maisha yetu, maana ya kuwa na hili somo hapa ni kukufundisha kuondoa resistance personality ambayo imekuwa mzigo kwa watu wengi, ukinzani wa ndani unaozuia baraka zako. Asubuhi hii ya leo tunataka kuongea juu ya mtu mmoja anaitwa Yakobo. Yakobo walizaliwa mapacha na Esau. Baba yao aliitwa Isaka, babu yao aliitwa Ibrahimu. Ibrahimu aliahidiwa habari ya baraka, akambariki Isaka. Isaka akapata watoto wawili mapacha, Esau na Yakobo. Rebeka akiwa mjamzito, watoto wakashindana tumboni mwa Rebeka mama yao. Rebeka akataabika kwa sababu ya mashindano ya watoto wawili mapacha tumboni mwake. Akamwomba Mungu na Mungu akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako yamefarakana kabla hawajazaliwa, na mdogo na mkubwa atamtumikia mdogo, na mdogo atamtumikisha mkubwa. Kwa hivyo nimembariki mdogo na huyo mwingine sikumbariki. Biblia inasema Mungu akasema na Rebeka, na Rebeka akaliweka lile neno moyoni mwake. Siku alipozaliwa watoto wale mapacha, Esau na Yakobo, Biblia ninayosoma inaniambia mama yake na wale wazalisha walijua ya kwamba mdogo atamtumikisha mkubwa na mkubwa atamtumikisha mdogo. That was the heavenly order. Hiyo ilikuwa ni order kutoka mbinguni, na no one can change it. Hayupo mtu ambaye anaweza kubadilisha. Mdogo atamtumikisha mkubwa na mkubwa atamtumikia mdogo. That was the divine changes. Hallelujah. Tunaelewana hapo sawa sawa? Nasema hiyo ndio divine changes. Tunapozungumza juu ya divine changes, hiyo ndio divine changes kwa kabila la Waisraeli Wayahudi. Mkubwa ndiye aliyestahili baraka, first born ndiye aliyestahili baraka. Lakini kile ambacho mbingu zinafanya, badala ya mkubwa ambaye ni Esau apokee baraka na kuwa very authoritative person, kunatokea kitu kinachoitwa divine changes. Yakobo anaahidiwa kubarikiwa tangu akiwa tumboni. Na tuende taratibu. Haleluya. Yakobo amezaliwa akiwa hajui. Pengine mama yake alikuwa kila mara anamwambia, wanangu, nilipokuwa, unajua hata kuna wakina mama wanawaambia watoto wao, nilipokuwa mjamzito niliugua hivi na hivi, niliteseka sana, nilifanya hivi. Kuna mtu hata alinisaidia hospitali. Wengine mpaka wanazaa watoto wanawaita majina ya madaktari ambao wamewafanyia operation. I'm okay. Na kile ambacho nataka kuzungumza hapa ni hiki. Kwa hiyo mama kama wamama wengine wa Kiafrika walio hapa ambao wanaweza wakaongea hata na watoto wao kwa uhuru, Rebeka alipata nafasi ya kuzungumza mara kadhaa na watoto wake, lakini pengine hawakuelewa. Yakobo siku moja wakiwa katika mazingira ya kawaida, Esau ameenda shamba, ameenda kuwinda, ametoka mawindoni hajapata kitu siku hiyo. Mungu alizuia akupata hata njiwa. Karudi nyumbani ana njaa, kamkuta Yakobo mtoto wa mama kisha tengeneza tengeneza hapo vitu vya nyumbani vya chakula, na chakula chenyewe kilikuwa ni dengu. Yakobo akamwambia Esau, Esau akamwambia Yakobo, nipe dengu. Yakobo akamwambia Esau, naweza kukupa lakini kwa masharti. Unaweza kukubali kuniuzia hati yako ya uzawa, hati yako ya uzawa wa uzaliwa wa kwanza, mimi niwe mkubwa na wewe uwe mdogo. Uko tayari? Are you ready? Esau akasema, kama mimi nina njaa nakufa na njaa, habari ya kuwa mkubwa au mdogo inanisaidia nini?
Alijua tu hawezi kuchukua right yangu, lakini akamwambia sawa. Wakaapishana, wakaapiana, wakavuliana nguo, wakabadilishana mavazi. Akamwambia okay, tangu leo mimi ni mkubwa na wewe ni mdogo. Yeye akafikiri imeishia kwenye demo. Ndio maana nawaambia wakati mwingine msio mnakirikiri vitu vya kukirikiri vya hovyo hovyo. Unafikiri kama umesema tu imeishia hapo. Haviishagi. Shetani ana store ya kuweka maneno. Na ndio maana Biblia inasema kila neno ambalo mwanadamu atatamka duniani lisilo na maana na lenye maana, atatoa hesabu yake mbele za Mungu. Kwa hiyo tangu siku ile Yakobo alikuwa na hakika kwa kiapo, maana yake walivuliana nguo. Huyu akachukua shati la mkubwa na huyu akachukua shati la mdogo. Kwa hiyo tangu siku ile Yakobo alikuwa na hakika ya kwamba yeye ni mzaliwa wa kwanza na Esau ni mzaliwa wa pili. Ikafika siku ya kutoa baraka. Baba yake ameugua na Mungu akajua ya kwamba resistance personality kwa Isaka ni macho yake. Akiona kwa macho, hata mke wake akimwambia Roho wa Mungu alisema nami kabla sijajifunga, unyamaze wewe mwanamke, atuongozwe na wanawake. Usitake kunipandia kichwani, si unajua wa baba. Sasa mpaka na baraka unataka kuja kuzipangia baraka hapa. Hizi baraka hujatoka nazo kwenu. Hizi baraka zimetoka kwa babu yangu Ibrahim. Na mwanamke usije ukanikalia hapa nyumbani. Tatizo la wanaume hata uwasiki. Ningekuwa nazungumza jambo la maana kwa kina mama, ungekuta kuna na vigelegele na shangwe kwa kina mama, lakini wanaume wamekaa. Isaka akamwambia Rebeka, usinileteza huko kwenu, huwezi kuja kunipangia baraka kwenu. Kwa kina Laban hakuna baraka ulizokuja nazo za kuja kurithisha mtoto wangu. Baraka na ahadi ya baraka ni kutoka kwa Ibrahim babu yangu. Usiniambie ulipokuwa mjamzito, sijui hayo ni mambo ya wanawake na uchungu wenu. Mungu akasema hii ngoma nitashughulika. Akapofusha macho. Kitu cha kwanza alishughulika na resistance personality ya Isaka. Macho yakapofuka kwa ajili ya uzee, haoni, anafanya kuagizia. Biblia inayosoma inaniambia siku hiyo Isaka akamwambia Esau mwanawe mkubwa, katafute chakula kitamu uende ukanipikie nikubariki kabla hujafa. Rebeka akasema, hivi huyu mwanaume ana madharau kiasi gani? Tangu ninamueleza ya kwamba anayepaswa baraka ni Yakobo, hanielewi. Sasa leo kitaeleweka mpaka tutakapopata baraka. Kamwambia Yakobo, katengeneze. Huyo ameenda kuwinda, mwache aende kilomita 20 kutafuta wanyama. Na siku hiyo Mungu akamzuia Yakobo. Esau kila akipiga mshale unapita pembeni, hakuna shabaha, na huku chakula kinaiva. Biblia inasema mkewe Rebeka akatengeneza chakula anachokijua, si anajua mume wake anachokitaka. Jamani, akina mama wanajua waume zao hapa. Katengeneza chakula kinachoeleweka namna ile baba yake apendavyo. Mungu atanisaidia, labda kesho na kesho kutwa nitaongea juu ya sadaka namna inavyobariki, lakini nataka nizungumze namna ambavyo Rebeka alitengeneza chakula akamwita Yakobo. Yakobo akawa na the very high resistance personality. Akamwambia bwana yake, kaka yangu ana vimelea melea au ana nywele nywele, ana malaika. Nikienda mbele za baba yangu, baba atanipapasa na atagundua kwamba mimi sio Esau, nitabeba laana badala ya baraka. Na Esau atakuja hapa, hakitaeleweka. Mama yake akamwambia Rebeka, akamwambia Yakobo, fanya kama vile ambavyo ninakuambia. Nenda katafute hawa wanambuzi niletee, ninajua nitakachokifanya. Rebeka akakaa hapo, akapika chakula, akachukua mavazi ya Yakobo, ya Esau, ambayo yalikuwa ni haki yake, akamvalisha. Na alipomvalisha yale mavazi, akachukua na ngozi akamvalisha. Katika kitabu cha Mithali tumesoma, dhahabu iko tele na marijani ipo, lakini midomo ya maarifa ni kitu cha thamani. Haujajua ya kwamba kuliko mtu akupe fedha, Bora azungumze na wewe neno la maarifa katika maisha ya kwako. Haleluya. Rebeka akatumia maarifa, akamvalisha hiyo ngozi. Kwa hiyo akawa na vimelea melea tayari, akamvalisha na mavazi ya Esau. Yakobo alipoenda kwa baba yake, Rebeka akaenda pamoja naye. Si kwamba alijua huyu mtoto akifika kwa baba yake anaweza akapigwa maswali, maana mizee ya zamani ina hisia, alafu atakosa kuelewa. Na baba yake Mungu ameshashughulika na resistance personality yake, macho yake hayaoni. Nataka nikwambie, kama Isaka hakufa macho, asingembariki Yakobo, asingembariki Yakobo. Ndio maana nataka nikwambie mpendwa, mambo mengine katika maisha yako Mungu ataingilia direct kuhakikisha kama kuna mahali ambapo unaenda. Sijui kama kuna washindi asubuhi ya leo wanasema Bwana ingilia kati katika haya ambayo ninapitia. Mungu ataingilia kati. Blessing, it is very powerful. Nobody can stop it. Hayupo hata mmoja ambaye anaweza kazuia baraka zako. Hebu msaidie kumshika jirani yako mkono, mwambie baraka zako hazitazuiliwa. Blessing, it is very powerful. Kama kuna ambao wenye macho wanaozuia, Bwana ataondoa na hiyo focusing yao. Kama wapo ambao wanabisha baraka zao, Jehova atashughulika na hao watu mpaka uhakikishe umebarikiwa, na kubarikiwa utabarikiwa. Nobody can stop you. Nothing can stop you. Si kama wako watu wachache, nisaidie kupiga high five kwa watu wawili watatu, waambie sijaona cha kukuzuia hapo. Mapepo hayatakuzuia, laana hazitakuzuia, majini hayatazuia, magonjwa hayatazuia, wanadamu hawatazuia, basi maadui zako hawatazuia, wakuchukiao hawatazuia, wakijaribu kuzuia ndio kwanza unaendelea kubarikiwa. Wewe ni Yakobo, nasema pokea baraka zako, nasema pokea. Piga makofi ya shangwe na ya vigelegele. Sijui kama kuna mashujaa hapa ambao wanasema sio hali ya nchi, sio bajeti ya serikali, sio jiografia, hakuna kitu ambacho kitazuia baraka zako. Kama Mungu aliona macho ya Isaka yatazuia baraka ya Yakobo akayapofusha, nobody can stop you in the name of Jesus. Hakuna mtu ambaye anakuzuia. Blessings is very powerful. Nisaidie kumtikisa jirani yako, blessings, it is very powerful. It is very powerful. Powerful. Yaani bosi wako asisubutu kukuzuia. Mwenye madigiri yake asisubutu kukuzuia. Mchawi anayekwenda Bagamoyo asisubutu kukuzuia. Mtesi wako na mtu ambaye atasimama mbele zako, wewe ni mbarikiwa. Kama kungekuwa na wabarikiwa ndani humu, wangepiga makofi na kushangilia na kushangaraizi mbele za Bwana. Wewe ni mbarikiwa mpendwa, nisaidie kupiga high five kwa watu wawili watatu. Toa unabii juu yao, waambie wewe ni mbarikiwa. Asubuhi umebarikiwa, jioni umebarikiwa, mchana umebarikiwa. Miaka yako ya kuishi hapa duniani ni miaka ya baraka. Leo Jumatatu umebarikiwa, na Jumanne umebarikiwa, mpaka Ijumaa umebarikiwa. Ayayayayayaya! Piga vigelegele vya shangwe, piga makofi kama mbao, sema haleluya. Wewe sio mtu wa kuzuiliwa zuiliwa hapa. Kama unafikiri kumzuia mtu aliyebarikiwa ni rahisi, kamuulize Isaka, kamuulize Isaka. Amesafa na upofu namna hii. Haoni. Kwa nini tukikuachia macho utazuia baraka? Nataka nikwambie kuna mabosi ambao wakiwa wanazuia faili lako la kwenda kusoma, Mungu atawapiga na malaria, watalazwa pale Muhimbili kwa muda. Wakija kupona malaria, wewe yule anayekaimu ameshakupitisha, umeshafika mbali, maana hata hakuna mtu aweza kukuzuia kabisa. Nakwambia, anayefikiria kwamba atakuzuia atakufa hata shangazi yake. Kizee tu kikaondoka na ugoro.
Alafu yeye atakwenda kwenye msiba, akirudi anakuta salamu. Yule aliyekaidi ameshamaliza kazi. Si kama kuna watu ambao wanaelewa. Nasema hautazuiwa. Hautazuiwa asubuhi wala hautazuiwa jioni. Inua mikono, sema haleluya. Unafikiri kuna wagonjwa wote wako pale Muhimbili? Unafikiri wengine ni wagonjwa wamewekwa? Kuna ngoma zinaenda India, zinapelekwa kwa Mungu, pigwa stop, pata hapo kama sijui hernia, sijui mapafu, sijui nini, hayaendi sawa sawa. Wewe umzuie mteule wa ibada ya Morning Glory apite hapo. Umruhusu apite. Nasema amekombolewa kwa gharama, nasema amekombolewa kwa gharama, nasema kwa gharama yoyote. Pokea baraka za Jehova. Nasema tena pokea. Piga makofi, sema haleluya. Asije akakuzuia mtu. Nataka nikwambie hata kuzuia. Kwenye biashara usiogope, hakuna anayeweza kukuzuia. Hakuna majini ya chuma ulete, wala hasara, wala kisirani cha paka, wala maagano ya mateso, wala blubala itakayokuzuia. Wewe umekombolewa kwa gharama, wewe ni mbarikiwa. Hivi kuna wabarikiwa hapa ambao wanaweza wakashandalaizi, wakapiga kelele mpaka kwenye maduka yao, mpaka kwenye ofisi zao, kelele zikasikika, my Jericho yakaanguka. My God, my Lord. Kama bahari ya Shamu haikuzuia Israeli, kama mto wa Jordani haukuzuia Israeli, kama jangwa halikuzuia Israeli, kama ukuta wa Jeriko haukuzuia Israeli, ni nani ambaye anakuzuia? Yuko wapi? Tunataka tumuone ambaye anakuzuia. Wako wapi washindi? Kama Farao alishindwa kuwazuia, wako wapi mamlaka? Wako wapi wafalme? Iko wapi government? Iko wapi serikali? Yako wapi mamlaka kuliko ya Farao? Kama Farao alishindwa, iko wapi mamlaka? Hebu nisaidie kuwapiga high five watu wawili watatu, waambie iko wapi mamlaka? Kama mamlaka ya Farao ilishindwa, kama mamlaka ilishindwa, iko wapi? Iko wapi mamlaka itakayozuia baraka ya kwako? Mabibi na mabwana, wale waliokaa katika giza, nuru kuu imewazukia. Wale waliokwenda kwa moyo mzito, kwa roho nzito, Jehova amewavalisha roho ya furaha. Yeye amewavalisha vazi la sifa badala ya maombolezo. My, my, my. Mamlaka ipi inakuzuia? Kama watu wa ngozi nyeupe Amerika, South Africa, waliokuwa wanaona black people kama nyani, waliokuwa ukiingia kwenye gari akisimama, akiingia mzungu kwenye train Marekani, South Africa, black people you have to stand it. No way. Tulionekana kama hatuna maana. Enzi hizo wazungu wakitumikisha, enzi za ubaguzi wa rangi Amerika na South Africa. Nani angewaambia wazungu kuna siku watatupigia saluti, watutandikie zulia jekundu kupita hapo? Ndio maana nakwambia hakuna mamlaka yenye uwezo wa kukuzuia. Leo kuna bwana mdogo wa Kenya, Obama. Mizungu yote, hata kama mingine wazungu na wale waliotumia mkorogo wote wanapiga saluti kwa mtu mweusi, kwa black people, wale tuliodharauliwa, wale tulioonekana hakuna maana. Divine changes, divine changes, divine changes. Sijui kama kuna washindi hapa, nisaidie kupiga high five kwa watu wawili watatu, waambie divine changes, divine changes, divine changes, divine changes. Kama wazungu waliokuwa wanawadharau Afrika, dunia nzima tumeshuhudia. Tena ndio mabodyguard wa black people. Jamani, Mungu akiamua kitu, yaani mizungu kabisa na akili zao. Marekani wanamwangalia black people, our president, na ile ngoma imepiga sawasawa. Obama amepiga kazi inayoeleweka hapo Marekani, wakaelewa ya kwamba yes we can, yes we can, yes.
Ameamua, ameiangalia na ngozi nyeusi, yeye ameiangalia na ngozi nyeusi. South Africa leo kimya, Marekani leo kimya. Miaka ya 80, miaka ya huko nyuma, miaka ya zamani. Nani angekwambia wakati wa kina mchungaji Luther King Jr. Wakati anazungumza Martin, wakati wanazungumza hayo yote, hakuna mtu alielewa kwamba kuna siku Marekani itakuja kuwa black people wana right kama white people. Hakuna mtu alifahamu. Alikufa yule mchungaji akisema, mchungaji Junior akasema, I have a dream. I have a dream that one day we have to be equal. Lakini akafa na ndoto yake. Leo tunaona zile ndoto. Bwana aliporejesha mateka wa Yerusalemu, tulikuwa kama waotao ndoto. Mabibi na mabwana, wakati Jehova atakaporejesha baraka za kwako, ni kama waotao ndoto, ni kama waotao ndoto. Hiyo ndoto yako itakamilika. Waambie watu, ndoto yangu itakamilika. Yale ambayo nina ndoto nayo, ikiwa nina ndoto ya kujenga, nitaingia kwenye nyumba hiyo. Ikiwa nina ndoto ya kuendesha gari, nitaendesha gari hilo. Ikiwa nina ndoto ya kufanya biashara, nitafanya biashara hiyo. Wako wapi washindi? Piga vigelegele vya shangwe, sema haleluya. Siku Obama alipokuja hapa niliwaangalia, nikakuta wazungu ndio wanapiga kamera, yani wazungu ndio wapiga picha wa Afrika. Nikasema jamani, dunia karibu inaisha. Wazungu wanapiga picha kwa Afrika na kumshangaa namna hii. Anatoa speech, wanakaa hapo wanasikiliza. Mwafrika aliye black people. Ndio maana nasema no authority, nothing will stop you. Hakuna kitu ambacho kinatuzuia. Kwa hiyo usiogope vimamlaka vya hapa. Sijui kwenye ofisi yako kuna vijiti vijiti wamekaa. Au wamekalia viti. Kuna waliokuwa wamekalia viti. Hivi walivyokalia watu wanaokumiliki miliki na kutawala. Kule kwetu Moshi tunasema ni lorika, wamekalia lorika. Lorika kile kiti cha mama cha jikoni. Hicho sio kiti cha maana. Nataka nikwambie kuna waliokaa viti na vikapinduliwa, hata hicho kitapinduliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Time is over, time is over. Nataka niombe na watu wachache hapa wanaosema, mchungaji, ninataka kuziona baraka za kwangu. Mashaka ambayo nimepewa moyoni mwangu. Kuna mambo nataka kufanya, lakini nimekuwa na very high resistance personality. Nina mashaka kama ya Yakobo. Ninapita kipindi ambacho sijielewi elewi. Nimejawa mashaka. Maono ninayo, lakini nimejawa mashaka. Nataka niombe na wewe kwa dakika moja tu, kwa dakika moja tunataka kuomba pamoja hapa. Time is over. Mungu atafanya divine changes. Alafu nataka niombee watu ambao kazini, yani umekuwa kama tambara la kufutia miguu. Watu wanajifutia hapo, wanavuka, wewe uko pale pale. Wengine wanapandishwa cheo, wewe uko pale pale. Tunakataa sasa kwa jina la Yesu. Yule Mungu aliyempiga Isaka upofu ili atoe baraka, huyo bosi wako anayekuzuia, tunatangaza transfer yake. Yaani tunapomaliza maombi hapa, transfer kwani akupishe kwa jina la Yesu. Akileta ubishi basi mafua. Akirudi yule anayekaimu amekupitisha. Unafikiri mafua yote na kikohozi, mara wakati mwingine kensa, unafikiri za hapa za kupisha wateule wa Bwana. Inua mikono yako juu, rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, imani yangu imeinuka ndani yangu, ninaamini katika neno lako ulilosema nami juu ya baraka ya Yakobo. Nina baraka maishani mwangu, nimesongwa na mashaka, nina ukinzani wa wazi, wako wanipingao na nafsi yangu inajipinga. Upinzani wa maadui zangu umeingia kwenye moyo wangu. Leo ninasimama, ee Bwana Mungu unayenipigania, ninakusihi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, roho za upinzani, wale wanipingao, wainukao kinyume changu, ninawatangazia katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho, hawataniweza.
Tangu leo kama Yakobo nisiyestahili, nistahilishe e Bwana. Pawepo na divine changes. Ninatangaza divine changes kwenye maisha yangu, divine changes mipango yangu, divine changes mwili wangu, divine changes. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kinachonizuia toka sasa, toka sasa, toka sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako, sema maneno, sema we mwenyewe, omba mbele za Bwana. Pengine ni ugonjwa unaokuzuia, au ni hasara, au ni roho la balaa, au mikosi. Kuna mahali ambapo umekutana na vizuizi kwenye maisha ya kwako. Hebu inua sauti yako, inua sauti yako, piga kelele mbele za Bwana, omba kwa dakika hizi chache. Jehova Mungu wa Israeli, Baba yangu wa mbinguni, umenituma na neno lako asubuhi ya leo, nami ninakusihi ukapate kuonekana katikati ya maisha ya watoto wako hapa, e Bwana. Wale wanaozuia baraka za watu hawa, wanaosimama kama vikwazo, kama ulimuondoa Isaka uwezo wake wa kuona ili Yakobo abarikiwe, Baba, ninasimama hapa, ninatangaza kubarikiwa, watabarikiwa watu hawa. Asubuhi mtabarikiwa, na jioni mtabarikiwa, Januari mtabarikiwa, miezi 12 mtabarikiwa, maisha yenu yatabarikiwa. Haupo wakati, hazipo nyakati, hakuna uchawi wala usihiri utakaozuia watu hawa kubarikiwa. Nami nasimama kinyume na maroho ya mizimu, mizimu ya mababu na mabibi, mizimu ya kila namna, maroho ya mauti, maroho ya familia, family spirits ambazo zinawazuia watu hawa, toka, achia kwa jina la Yesu. Personal resistance, personal, kila aina ya maroho ya kuzimu ambaye anasimama hapo, resistance personality ambazo zinasimama, iwe ni kazini, iwe ni ofisini, wawe ni mabosi, wawe ni wenye mamlaka, wawe ni maadui, wawe ni marafiki, kila personal, kila resistance personalities ambazo zinasimama, personal resistance ambazo zinawapiga mahali popote kwa vyeo vyao, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunavunja hizo nira, tunavunja vifungo, tunazuia kila hekima ya kuzimu, vikao vya kila namna ambavyo vimeketi vya wazi au vya siri, ili kuzuia watu hawa. Tunaenda kusambaratisha hekima ya kiganga, hekima ya kichawi, maarifa na ufahamu wa kipepo, tunaenda kuharibu kabisa. Yes, in the name of Jesus. Toka! Tunaachilia radi na moto na umeme kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Achia watu hawa, toka kwenye ofisi, kwenye familia, kila personal resistance, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwa wanafamilia, iwe ni popote, wale wanaozuia baraka, tunakemea roho zilizo ndani yao, tunatangaza ukombozi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, wabariki watoto wako, libariki neno lako asubuhi ya leo. Wabariki watoto wako ambao wameingia katika ibada hii, na wanapoondoka mahali hapa waondoke kama mashujaa waliobarikiwa, na baraka za Mungu ziende pamoja nao. Mito ikagawanyike, bahari zikagawanyike, maukuta ya Yeriko yakavunjike mbele zao. Bwana, ukafanye njia pasipokuwa na njia, wakafanyike kuwa vichwa na wala sio mkia. Ninakusihi, pokea dhabihu na sadaka ambazo saa hii wanakutolea, e Bwana, zitakase sadaka hizi, zikubali e Mungu. Tunazibariki sadaka hizi, ninaziombea, ninaziweka madhabahuni pako Bwana, ukawabariki watoto wako na dhabihu na sadaka za mioyo yao, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Hebu inua mikono yako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Na ubarikiwe katika siku 7 za juma, na ubarikiwe katika miezi 12 ya mwaka, na ubarikiwe uingiapo, na ubarikiwe utokapo. Tunakubariki kutoka madhabahuni pa Bwana. Hayupo mtu atakayesimama mbele zako siku zote za maisha yako. Mungu aliyekuwa na Joshua na awe pamoja nao, na baraka ya Yakobo na baraka ya Ibrahim Na baraka ya Israeli na itajwe katika maisha yako na uzao wako. Tazama, tunakubariki katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waliobarikiwa na wapige makofi mengi na vigelegele wakisema amen. Tafadhali naomba uketi, uso wa Mungu uende pamoja nawe. Tunakutakia baraka za Bwana. Kesho neno la Mungu litaendelea. Tazama, wewe ni mbarikiwa na Mungu amenyesha mvua ya baraka katika maisha yangu.